Lakini sasa kuna hiyo generation ambayo inajiita Gen Z.
Okay, aha.
Hiyo Gen Z pali wamefika, there is a lot of ignorance kwamba wewe unafaa kuemploy 5% people with disability.
Naam.
Hiyo 5% iko wapi? Corporate ngapi wako na hizo 5%? Na kama hamwezi, simusaidie hiyo 5% waanze biashara yao. A very backward culture. Na hiyo backward culture ndio tunataka kubreak. Wacha wanaume, hata wasichana wa siku hizi wako na madharau kupitia kiasi kwamba hawawezi kujitetea ama kumsimamia mwanamke mwenzake. Amini usiamini, mwanamke anatumia hii for the next 4 years.
Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekutaarifu hapo awali, najua mlikuwa mnangojea kwamba labda nitawaletea mgeni fulani, lakini kwanza amesema yeye yuko mfungoni, kwa hivyo tumpatie wakati kwanza aweze kumaliza mfungo kisha tutamleta. Lakini kama ilivyo ada ya hapa katika kipindi chetu hapa cha LivingLegends, huwa tunaleta watu ambao kwa upande mwingine wako na impact katika jamii, na kwa upande mwingine kuna masuala ambayo kwa upande mwingine yasipoangaziwa basi huenda yakaweza kusahaulika. Ni masuala gani ambao tutakuwa tunaweza kuiangazia siku ya leo? Chako cha kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unategea, alafu tunasonga mpaka mwisho ili kuweza kuyafahamu ni yapi ambayo sasa hivi yatakuwa yanajiri. Mimi ukiniita Uncle Lee the Top Rated hautakuwa umekosea, lakini sasa hivi tukiwa tunaanza rasmi, niko na mgeni wangu hapa. Mami, karibu sana.
Asante.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Dr. Nafisa Khanbhai.
Nafisa Khanbhai.
Ji.
Nikiangalia pale katika profile yako naona kwamba wewe ni mwanzilishi wa initiative ambayo iko humu nchini ambayo inajulikana pale kama Dear Diary. Labda Dear Diary Initiative Kenya inahusika na masuala gani hasa katika jamii?
Dear Diary sana sana inahusika na mambo ya disability, people living with disabilities. Tunafanya advocacy and pia tunawapatia vifaa ya kusaidia kwa independent. Kama mtu anahitaji wheelchair, crutches, kuna zile commodes, inategemea na shida zake, vile anahitaji tunampatia. Na pia tunafanya advocacy, tunatumia medium ya theater art ya ku spread out ile message ya kwamba walemavu pia ni binadamu. Si ati mnaangalia tu kwamba huyu ni mlemavu, kwa hivyo kwa nje yes ako na mlemavu, lakini kwa ndani yeye ni binadamu kamili kama kila mtu. So hiyo ndio message watu wanajaribu kuspread.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi labda tukiangalia Dear Diary Initiative Kenya ilianzia wapi, idea ilikuwa ya nani, na mbona ukaamua kwamba labda kwa upande mwingine nitakuja na kitu kama hiki ili kiweze kuanza kusaidia jamii?
Dear Diary ilianza mwaka wa 2006.
Okay. Kwa hivyo miaka 20 sasa hivi.
Yeah, 2006 tulianza hapa Little Theatre Club. Dear Diary ilikuwa si chama, ilikuwa si organization. Dear Diary ilikuwa ni story tuliandika na Joel Godia, Abel Sauti, Hilary Namanje, hao wote tukaja pamoja, tukakaa, tukasema okay. Mimi nilikuwa na experiences kadhaa kwa sababu wakati ule mambo ya disability na watu wa disability walikuwa si kama siku hizi. Wakati ule tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana, hata kupata parking pahali ilikuwa ni shida. So mambo nyingi zilikuwa haziko. Na watu wengi walikuwa hawajui wata relate vipi na watu wa disability. So tukaja tukakaa mezani tukasema now okay, let's put my experience zangu and my story on as a script na tukafanya play hapo. Gilly Owino, the late Gilly Owino was the one who gave the name Dear Diary.
Okay. Kwa hivyo yeye ndo alipo ni kama ali baptize, Alifanya baptize ama kuna tu tukirudi nyuma kidogo tukiwa katika lile somo la biology walikuwa wanasema kuna binomial nomenclature.
Baptize, yes.
Kwa hivyo analipatia jina pale.
So yeye ndio alitupatia hiyo jina.
Okay. Na labda tangu mlipoanza na kufikia sasa hivi, je, unaweza sema kwamba labda kuna ufanisi wowote Dear Diary ambayo imeweza kufanikiwa, ama kwa upande mwingine pia vile vile changamoto ni zipi ambazo mmekuwa mkikumbana nazo?
Kusema la kweli, mimi nilipoanza hiyo play, the show ya kwanza watu 50 tu Hata mimi nilikuwa najiuliza hapo nitafika wapi mimi sasa.
Okay.
But siku ya pili na siku ya tatu, show ya pili na show ya tatu nilipata full house. Ndio mimi nikasema sasa I don't need to look back, sasa ni kwenda mbele. So nilipo 2007 nilialikwa Nairobi na group nyingine ilikuwa inaitwa Twaweza Communication.
Okay.
Ilikuwa ni workshop ya siku 3, tulikaa mezani kwanza hiyo Disability Act ambayo inakuwa implemented, ni sisi ndio tulichangia hiyo.
Naam.
Ni sisi ndio brainstorm zetu tuliweka hapo.
Okay.
So mimi nilikuwa mmoja wao. Then tukarudi 2011 nilikuja hapa Little Theatre. Nikakutana na Hilary Namanje na the late Nolly Wilson alikuwa hapo. Tukakaa Nolly akapropose kwamba hii sasa play play kila mwaka, why don't you turn it into an organization?
Naam.
Nikamwangalia Nolly nikasema mi peke yangu nitawezaje? But nilikuwa na my certain friends ambayo tulikuwa tangu childhood we were friends. Moja wao ilikuwa ni the late Hasnen Molu, moja wao ilikuwa ni the late Maria, wote wamefariki.
Okay.
So nilizungumza na hao na wakasema haya, let's start. Kisha Hillary akaingia, wajua tulikuwa tunataka watu wa saba wawe on board kuanzisha, to register as a CB, as a self-help group. Tulianza kama self-help. So Hillary akaingia, my friends wakaingia, wengi wakaingia, tukafanya group ya watu wa saba, tukaregister. The late Nolly alitusaidia kuandika the rules, the bylaws, everything, ambapo bado ziko, hata hatujabadilisha.
Okay.
So tulipoanzia hapo, so hii mambo yote ilianzia Little Theatre, lakini the launch ilifanyika 2011 June na ilifanyika hapo Pride Inn, hapo Royal Court, ukishuka chini pale.
Naam. Okay.
Zamani kulikuwa na hoteli inaitwa Pride Inn.
Nikidhani bado iko.
Sahii jina imebadilishwa nadhani.
Manake nikiangalia katika hiyo street bado huwa walihamisha.
Kuna hiyo hoteli bado iko, so tulifanya juu kwa conference hall.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunasema kwamba labda ni baadhi tu ya maswala ambayo yameweza kutokea, hasa katika maswala mazima ya kuweza kuangalia pia vile vile ni jinsi gani ambayo tutaweza kuangazia watu ambao ni watulifu. Maanake kuna wakati nilisema ni watu ambao wanaishi na ulemavu, nikaambiwa siku hizi jina limebadilika, ni watu ambao wana utulifu, sio watu ambao wanaishi na ulemavu.
Utulifu.
Maanake tunaambiwa kwamba ukienda nyumbani pale kama ni rafiki yangu Olo pale anaweza kuwa anaishi na mke wake. Sasa wewe utakuwa unaishi vipi na ulemavu?
Mke wake. Yeah, true, True.
Okay? So I think ni baadhi tu ya mambo ambayo sasa hivi yameweza kujitokeza ili kuona ya kwamba angalau pia vile vile watu ambao sasa hivi wanaishi na utulifu pia vile vile wanaweza kuangaziwa katika jamii. Lakini sasa hivi umesema ya kwamba ulikuwa mmojawapo ya wale ambao pia waliweza kuangazia katika masuala mazima ya kuleta ile act hasa katika constitution. Je, unaweza kusema ya kwamba labda hiyo act imeweza kufuatiliwa sasa hivi vilivyo, ama mpaka sasa hivi unahisi ya kwamba bado kuna gaps ambazo zinafaa kufiliwa?
Saa hii okay, ningesema kwamba serikali imejaribu. Nikienda kwa buildings nyingi sana siku hizi napata ziko na ramps. Nikienda kwa hoteli napata wako na wheelchairs. Kuna staffs wamekuwa trained kutumia wheelchairs, watabeba watu vipi, wata handle watu vipi.
Naam.
So kuna mabadiliko, yes, kuna changes ambayo serikali imefanya.
Okay.
Hata siku hizi ukienda kwa public places, kwa mfano ukienda Huduma Center, mfano ukienda bank, any public place, usimami kwa laini, wewe ndio first preference, wewe ndio first priority.
Naam. Naam.
Wanakuattend hapo kwa hapo. So ile heshima sasa watu wameanza kupeana, lakini sasa kuna hiyo generation ambayo inajiita Gen Z.
Naam. Okay. Aha.
Hiyo Gen Z pali wamefika, there is a lot of ignorance.
Naam.
Ukimuuliza Gen Z atakwambia I know how to use an iPhone, but huyu huyu Gen Z hajui kutumia wheelchair.
Okay. Kwa hivyo unahisi ya kwamba labda kuna gap.
That gap is a very dangerous gap. Wanajua haki yao, wanajua kuprotest, wanajua kufanya kila kitu, lakini wakiona mlemavu barabarani, for example, kama mlemavu anajaribu kucross barabarani na taya yake imeingia kwa pothole, huyu Gen Z atajua kumsaidia?
Naam. Naam.
Kwa hivyo this is an open call.
Kutumia iPhone anajua ile mwanamke ama mwanamume yuko kwa jam pale, atamtoa vipi na atamsukuma vipi.
Labda atatumia ChatGPT pale haraka haraka aseme ya kwamba how to.
I wish, I wish, I wish.
Kwa hivyo unasema ya kwamba Gen Z wako ignorant sana.
Kuna problem ya kuna, I would say, ignorance na attitude pia.
Naam.
Ukiunganisha na si peke yake na Gen Z ya siku hizi, I'm sorry to say, wako very selfish and self-centered.
Ala.
Wanaangalia mambo yao tu.
Unajua watakuangalia sasa hivi watakusalimia.
Wacha waangalie, hata kama wakinirushia mawe wanirushie, but ukweli ni ukweli.
No.
Nyinyi mnajua haki yenu, mnajua kupigania haki yenu. Lakini huyu mlemavu mbona mnasahau kwamba yeye pia ni binadamu?
Okay.
It is not only Gen Z. Kuna watu wengi sana wako na hiyo feeling kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameni nini patia normal body, so mimi niko superior kushinda huyu. Nobody is superior.
Okay.
Mimi ni mtihani kwako na wewe ni mtihani kwangu kutoka Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay.
Kuna sababu, kuna reason ambao sisi hatukai hatufikiri kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka binadamu aina mbili hapa duniani. Kama kuna disability na wale wako wazima, there is a reason ambayo Mwenyezi Mungu peke yake anajua.
Okay.
Huwezi kumtesa mlemavu alafu ingie church uombe, unaomba nini?
Kwa hivyo unasema ya kwamba pia kimaadili na pia mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho hakifai.
Yeah, haikifai.
Lakini pia vile vile nikiangalia katika hiki kikundi ambacho umekitaja, I believe pia wapo wale ambao pia wana utulivu, right?
Kuna watu ambao wako very mindful on matters related to disability.
Naam.
Sisi, mimi na Elvis, tangu last year tumeanza hii advocacy. Kwanza wale ma-actors ambayo wali act kwa play yetu zote mbili, sahii wako na change of mindset.
Naam. Okay.
Before walikuwa wakipitia walemavu, walikuwa naona hao walemavu ni mzigo tu duniani, wanaomba tu. But walikutana na mimi na tukafanya hiyo act, hiyo disability play yote.
Naam.
I would say that kuna change of mindset. But hiyo change of mindset itakuja kama wewe unataka.
Willingness yako wewe mwenyewe.
Willingness yako, mind ni yako, mind si yangu.
Okay.
Mimi naweza kaa hapa siku mzima nikufundishe hii wheelchair inaoperatiwa vipi. Sasa itaingia kwa akili yako, haitaingia, ni uamuzi ni wako. So it is your mindset. Kuna watu ambaye mpaka leo wako na madharau sana towards walemavu. I'm saying this out of my own experiences also. Kuna watu wanajisikia kama ambaye huyu nikimtaka nitaminua, nikimtaka nitamrusha, lakini kuinua mimi na kurusha mimi si kwa mkono wako, ni mkono wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yaweza kuwa nia yako unafikiria kwamba wewe ukiniacha mimi nitaanguka, lakini wewe hujui Mwenyezi Mungu hapo hapo anaweza kuniinua mbele yako zaidi ya wewe.
Kweli kabisa.
Sasa hapo ndio watu hawaelewi.
Okay. Kwa hivyo katika labda mazungumzo ya kitu ambacho labda najaribu kukipata ni kwamba pia vile vile kuna unyanyapaa wa watu ambao sasa hivi labda wanaishi na ulemavu katika society, na moving on forward labda nitasema labda ni mbinu gani ambazo mnahakikisha kwamba labda kama nyinyi mnahakikisha kwamba zinawekwa ili kuona kwamba labda angalau nayo jamii pia inaweza kuwakubali jinsi mlivyo.
I didn't understand.
Okay, as in stigmatization.
Oh,
Kuna swala zima la stigmatization hasa to the people living with disabilities, right?
okay.
Lakini sasa tunajaribu kuuliza labda ni mikakati gani ambayo sasa hivi labda unaona inaweza kuwekwa hata labda kupitia serikali ili kuona kwamba labda angalau watu nao ambao sasa hivi labda wanaishi na utulifu wanakubalika katika jamii.
Kusema la kweli, sisi walemavu tumejisukuma kukua pahali sisi tuko. Sawa?
Naam.
Hiyo Disability Act ikawa implemented, ni kama walemavu wanajisukuma mbele. Lakini mimi sahii nikienda ofisi za maserikali, I would say kwamba nimeona walemavu pia wameandikiwa kazi hapa.
Naam.
Na kwangu mimi it is like a proud moment. I'm very proud kwamba at least serikali wana make hiyo offer, hiyo efforts ya kuweka walemavu kwenye kikundi tofauti tofauti, wanaopewa kazi hata kama mshahara ni kidogo, but wanapata ile exposure.
Naam.
But katika private sectors Katika private sectors ukiangalia kuna corporate nyingi sana.
Naam.
Ukianza na railway hapa nyuma ya railway, so many corporates. Ukienda Changamwe, kuteremka Miritini, all those areas kuna full of corporates. Ukitembea kwa hiyo corporates, ni walemavu ngapi unaopata hapa wanafanya kazi?
Naam. Okay.
Ukienda hata towards, ukienda Bombolulu onwards pale chini Kanamai pale kuna corporates nyingi sana, workshop nyingi sana.
Naam.
Ni watu wangapi wameandika walemavu kazini? So the difference between serikali, I'm not in the favor of government, but when I went to hapo, nikiingia hapo treasury, nikiingia ofisi yote ya walemavu ambaye ni ya serikali, utaona walemavu wanakuwa inclusion.
Naam.
But on the private sectors there is no inclusion. Why?
Okay. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo unahisi ya kwamba kidogo upande wa private sector hawajavalia njuga.
Kuna shida, hawajavalia hiyo haijaingia kwa akili yao kwamba sisi tunaweza andika mlemavu pia afanye kazi.
Okay.
Na kama munaona kwa mfano kama ni factory machine operating this that, kama munaona kama mlemavu hataweza, pia hamna shida.
Naam.
Si nyinyi mko na CSR kila mwaka, every corporate wako na budget yao ya CSR. Katika hii CSR identify watu wa disability ambao wako willing kuanzisha biashara yao, to earn a living, to start life. Saidia hawa watu because hata ukisoma the government, the Disability Act, kuna 5% imeandikiwa hapo kwamba wewe unafaa kuemploy 5% people with disability.
Okay. Naam.
Hiyo 5% iko wapi? Corporate ngapi wako na hizo 5%?
Okay.
Na kama hamwezi, simusaidie hiyo 5% waanze biashara yao.
Okay.
Then you appoint someone in from your own company, waende wa monitor, walete report kila mwezi kwamba wanaendelea vipi.
Kwa hivyo sasa hivi unasema ya kwamba bado kuna gap ambayo inafaa kukua felt.
Kuna gap.
Na pia vile vile moving on forward tutajaribu kuona kwamba labda hata kutumia hizi spaces ambazo tuko nazo angalau hili neno linazidi kuwafikia wengi. Labda kwa upande wa viongozi, je, unahisi ya kwamba labda pia viongozi wamewapatia viongozi leaders ama political leaders, je, unahisi ya kwamba labda wamewapatia kipaumbele?
Yeah. Mimi ningesema kwanza walemavu wangejitokezea, wangesimama.
Okay.
But now sasa shida ni mpaka awe na university degree, sijui awe na hii degree, that degree. It is not important to have a university degree.
Okay.
Unaweza kuwa na university degree, shida iko mbele yako, lakini hujui kusolve hiyo shida. Yule ambaye hana university degree atakusort, anajua kusolve hiyo shida.
Naam.
Yule ambaye amesoma hajui kusolve hiyo shida. So it is hapo, kila kitu inatokezea hapo. Mimi naweza enda hata nisome Harvard University, Oxford University, nikirudi hata sijui nianzie wapi. But yule ambaye hajafika pale anajua ataanzia wapi na atamalizia wapi.
Okay.
So it is just a matter of accepting kwamba okay, maybe in the rules and regulations inasemekana awe amesoma form 4 ama awe amesoma university juu asimame hiyo kwa vote, apate vote ama asimame positions.
Naam. Naam.
But munaweza angalia kazi yake pia, munaweza angalia background yake pia, ametoka wapi, kazi yake, amejisongeza vipi mbele, atawapeleka wananchi mbele namna gani, ataleta mabadiliko gani.
Okay. Naam. Okay.
That person if that kama yule mtu amefail in 1 or 2 years, anaweza kuwa vote out.
Yeah.
So ni kupatia watu chance tu.
Okay, kwa hiyo unasema ya kwamba okay, watu wapatiwe nafasi angalau pia nao waweze kujiprove ikiwa kazi wataiweza ama.
Yeah, ama hawataweza.
Sasa turudi hapa, maanake labda pia tumeangazia Dear Dairy Initiative Kenya inahusika na masuala mengi, na sasa hivi nimeona kuna kitu ambacho kinakuja tarehe 28. Kabla tufikie hapo, tumwangalie huu mtoto wa kike. Labda umesema ya kwamba pia vilevile mnamwangazia katika labda pia vilevile kumsupply na sodo. Labda hii initiative sasa hivi imefikia wapi? Labda kuangalia.
Sisi tangu tuanze hiyo initiative ya reusable pads ya period poverty, tume donate sehemu za Taita Taveta County, tume donate 400.
Naam. 400 pieces that is. Okay.
Yeah, to, no, to 400 girls, 400 women.
Okay. Okay.
So recently tumedonate, in fact hii mwezi wa March tumedonate to 100. Before also tulidonate, tulienda mpaka tumefika mpaka Isiolo, tumedonate 100.
Tumedonate another 100 in different different areas. So tuseme almost 700-800 tumewasort women.
Okay.
Yeah.
Nchini, that is.
Yeah, within Coast, Taita, Kilifi County, mpaka tumefika Tana River, tumefika Isiolo, sehemu mbalimbali mpaka hadi mpaka Siaya. But mpaka saa hii tukipiga hesabu kwa rekodi yetu, almost 700 women have been sorted.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunasema kwamba the number ambayo inasimama sasa hivi katika taifa ni around 700. Labda mtu atauliza, before muweze kudonate, je, is it ya kwamba labda mnafanya kazi na other organizations ama labda is it just Dear Dairy peke yake?
Unajua, mimi ningependa kusema maneno moja. Hakuna kazi wewe unaweza fanya peke yako. Na mtu ambaye anajifanya anaweza peke yake ni uongo.
Hata wahenga na wahenguzi walisema hapo kitambo, ukiona mtu anakaa peke yake ni mchawi.
Ni uongo. Ni mchawi ama ako na lengo cha kinyuma nyuma.
Kabisa.
So mtu peke yake ati atasema mimi peke yake nitaiendesha hiyo chama, hiyo organization ama hiyo activity, yule karibuni utajua tu ataanguka.
Naam.
So sisi Dear Dairy tuko na partners ambaye kila project tunafanya na tuko na group wengi.
Naam.
Kwanza tuko na group yetu ya Dear Dairy hapa, tuko na members wengi sana. Hao members wote wako na organizations zao, but we are all together helping each other, na hivi ndio tunasonga mbele. So katika hii period poverty, recently kuna group ingine inaitwa The Period Men, walini appoint mimi kama trustee na chairperson yao.
Naam. Period men, does it mean ya kwamba pia ni wanaume ambao nao wana support this initiative?
Yes, kwanza hiyo Period Men, hiyo group wako na wanaume zaidi kushinda wanawake, na wana recruit men.
Okay. This is new. Naam.
Wanaitwa hiyo campaign yao inaitwa 365 something, but wana recruit wanaume.
Okay.
Kwa sababu gani? Kuna cultural, you see, period poverty tumefikia vipi hapa? Wanawake wamefikia vipi kwamba hawawezi pads, can't afford pads, wamefikia vipi hapa? Either kuna serious poverty problem or kuna cultural boundaries.
Naam.
Mimi nimesikia kutoka huyu Period Man story yake, hiyo jina pia imetokezea wapi? Alienda Turkana, ameona wanawake wamekaa, alikuwa anapitia njiani, anaona wanawake wamekaa hapo na ilikuwa inanyesha, so akaenda akaongea na hawa.
Naam.
So wale wakasema sisi tuko na siku zetu, ndio hatuwezi lala ndani ya nyumba, ndio tumekalishwa hapo nje.
Okay.
So then yeye akaanza kuzungumza kuhusu period.
Naam.
So yule mwanamke mmoja akamuuliza, kwani wewe ni the Period Man? Sasa hiyo jina ilitoka hapo.
Okay.
So hapo mimi nikiangalia hiyo story ya Turkana, kwa nini wanawake wakalishwe nje?
Naam.
Kwa nini wanawake wawe isolated? Kwani wako na COVID?
Kitu ambacho hakileti shangwe kabisa.
Ha, kwa nini wawe isolated? Pia chakula wanapelekwa pahali walipo. Hiyo imetoka wapi?
Naam.
Hiyo culture ni culture aina gani?
Backward culture.
A very backward culture. Na hiyo backward culture ndio tunataka kubreak.
Okay.
Mimi nimeshangaa sana, kuna culture zingine, kuna cultural beliefs zingine, bibi hawezi kumwambia bwana yake niko na period, ni nataka pads. Huyu huyu bwana si ni bwana yake, si wanalala pamoja na anashika mimba ya huyu huyu mume. So hiyo mimba ikitokezea ni sawa, but yule mwanamke hana haki ya kwenda kumwambia mume wake niko na periods, nisaidie na pads. What type of culture is this? It's not making sense. It is not making sense kabisa. Ni culture aina gani?
Kwa hivyo unasema ya kwamba kidogo haijaleta mantiki, haijaleta heshima kabisa kwa huyu mtoto wa kike, because sometimes kuna pia situations ambazo huwa naziona hasa katika mitaa, mostly kwa hawa street families. Unaweza kupata kwamba labda huu ni mwanamke ako katika siku zake za hedhi, lakini sasa hana usaidizi. Labda Dear Dairy Initiative Kenya ishai kuwafikiria watu kama hawa?
Tumefikiria kuhusu mambo mingi sana kulingana na hiyo. Ndio sababu sasa tumeanza a serious campaign.
Okay.
Hiyo tarehe 28 tumefanya hiyo play, iko hapa Baraza Lab, kuhusu to educate people tofauti ya mwanamke ambaye anaishi si in the city, mwanamke kama mimi.
Naam. Naam.
Mimi sahii nikipata period hapo kwa hapo namwambia huyu nimepata period.
Naam. Okay.
Huyu si ni mwanamume?
Naam.
Is he related to me? But he is working with me.
Ah. Okay.
Elvis, nimepata period, naenda zangu.
Naam. Okay.
Ama Elvis, shika hii pesa ninunulie pads, bila haya, bila shame.
Naam.
Hii ni upbringing yangu.
Naam.
This is how I've been brought up. So sasa hapa tunaonyesha two things. Tunaonyesha mwanamke ambaye anaishi kwenye mitaa, kwenye remote area na cultural boundaries, na mwenye yuko kwenye city.
Naam.
Alafu tunaonyesha mwenye ambaye yuko kwenye city ataingia dukani, ananunua pakiti ya Always, anatumia hata kama ni drop, anatoa anaitupa. Lakini kule mitaa, remote areas, pali hata unga is a luxury.
Naam.
Mwanamke ku afford 200 tu kununua unga hana, yeye ataenda kununua Always.
Ngumu sana. Maanake labda tuseme ya kwamba
Sasa yeye akiona Always atasema, "Ah, 200 ya Always, si heri ninunue unga, ni nyumbani kuna watu wako na njaa."
unajua tunawapatia matangazo ya bure hawa. Labda tu tuseme sodo. Zinaitwa sodo.
Yeah. So hizo pads 200, unga 200, yule mwanamke atasimama dukani atajiuliza, sasa ninunue pads, ninunue unga, nyumbani kuna watu wako na njaa.
Naam. Ata prioritize kununua chakula.
Ata prioritize kununua chakula, na yeye yuko kwenye periods, afanye nini?
Okay. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi this is where now.
So sisi tumepewa, tulipoanza hiyo movement nilisikia story hata zilini, yani ilikuwa nifanye nihuzunike.
Naam.
Nimesikia wasichana wanatumia paper bags,
Ala.
nasikia wasichana wanatumia ile cotton wool, kitambaa. Kuna wengine hata nimesikia wanatumia cow dung. Hiyo cow dung inalingana na vipi na hiyo periods? Kuna cultural, kuna watu wengine hata huyu Heri ameona, huyu Elvis pia ameona, wanachimba shimo, wanakaa kwenye hiyo shimo ambayo wamepata periods.
Naam.
So the periods ambayo ile damu itatoka 6 days inamaliza in 3 days.
Lakini sasa labda vitu kama hivi vikitokea, is it even hygienic correct?
That is the question. It is not hygienic. It is not safe. Utatumia cow dung itakuwa hygienic kwa njia gani? Hiyo cow dung iko hygienic kwa njia gani? It is not. So the solution tumepata ni hii reusable pads. Hizi reusable pads zimetengenezwa na material inaitwa fleece material. Fleece material huwa saa ingine hata wanaume, hata ni t-shirt zinatengenezwa, na kuna watu wengi wanavaa t-shirts ambazo zinatengenezwa na hii material.
Okay. Naam.
So hiyo hata ukivaa kama t-shirt na ukisweat haionekani.
Okay.
Alafu hapa kuna there are two layers, kuna top layer na kuna bottom layer. Hii ni outer layer, hii ni inner layer. Alafu hapo ndani ukiangalia hii thickness, kuna material mara saba imekatwa ya hiyo hiyo seven layers imewekwa hapo ndani, alafu inashonwa huko.
Okay. Okay. Ah.
Hii ni maridadi, inaunganishwa, yani iwe stiff, iwe stable.
Ah.
Inashonwa alafu inafanywa overlock na alafu inawekwa hii velcro.
Okay. Ah. Maanake unajua pia ni swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza hapa, maanake umesema kuna the period men, na sasa hivi naona pia mmekuja na this initiative ili kuona kwamba labda mnajaribu kutoa suluhisho kwa masala ya hedhi hasa kwa watoto wa kike, lakini unahisi ya kwamba labda this education imeweza kupitishwa enough hasa kwa mtoto wa kiume? Because kuna wakati fulani nikipitia katika mitandao wanaume walipatiwa challenge, jione kwamba sasa hivi wewe mwanamke wako amefika katika siku zake za hedhi, utakuwa unachukua ile pad unaiweka vipi? How do you attach a pad on a panty?
In a panty.
So wengi sasa ilikuwa tabu pale, manake niliona vioja, niliona vituko ambavyo sijawahi kuona. So unahisi ya kwamba labda imefikia wakati ambapo sasa hivi pia wanaume wanafaa kujitokeza kimasomaso na kuanza kujua jinsi gani ya kuhandle?
Okay. My personal experience, my personal experience.
Naam.
Nimesema sasa hivi mimi nilifika Isiolo.
Naam.
Sawa? Mimi nilifika Isiolo na pamoja na watu wanne na mimi nilikuwa watano hapo hiyo safari. Katika hiyo safari watatu sisi tulikuwa wanawake, wawili walikuwa wanaume. Sawa?
Okay.
Mmoja yao ilikuwa ni group leader. Sasa mimi Nilipata period wakati wa safari. Tulianza safari saa 4 asubuhi Mombasa, tukafika Garissa tukalala.
Naam.
Nilipofika saa 4 ya asubuhi tunatoka tunafika Garissa saa 4 ya usiku. Tulilala kwa hoteli hapo.
Okay.
Nimeingia kwa room yangu, mguu zangu zimefura huku chini, my thighs are paining.
Naam.
Mimi sikuenda kwa dining, lakini kuna mjamaa aliniletea chakula, waiter hapo kwa room. Mimi nilikuwa na bleed very heavily. Hiyo usiku mimi sikulala. Siku ya pili nilienda kwa dining kukula breakfast. Hao wasichana wawili wakashuka kwa room yao.
Naam.
Nikazungumza, nikamwambia saa hii tuko na safari ya kwenda Garbatula. Hapa Garbatula pia kuna bookings tumefanyiwa. Kama na request kama mmoja wenu ama both of you can sleep with me, ili usiku mimi nikitoa viatu kutembea kidogo, nikitoa calipers kutembea ni shida.
Naam.
So last night I slept in the room but nilikuwa na crawl kwa sababu nilikuwa naumwa sana. So kama mnaweza lala na mimi. Imagine in Garbatula niliachiliwa peke yangu. That too I was sleeping in a house, in a room, it was two rooms. Mimi nimelala peke yangu, nimefungiwa mlango, kila kitu. So mimi when I think of that as a person living with disability, crime cha kwanza, you cannot leave a person living with disability alone.
Naam.
Lazima uwe na yeye. Usiku kitu ikifanyika, who is responsible? Akianguka, akiumia, ni responsibility ya nani? Na ninyi ndio mumechukua yeye kwa hiyo trip. Na mimi ndio donor, mimi ndio sponsor ya hizo reusable pads, hiyo project. Umeniheshimu namna hivyo? Umenikosea heshima despite me telling them.
Naam.
Ndio sababu nasema kuna Gen Z zingine wako na thick head up. Hata kama ukiwaeleza shida yako wanajifanya wamesikia, lakini haikusink in. But I would blame the team, the group leader, not them. Group leader angefanya hiyo coordination kwamba huyu disabled, hata kama group leader, as a group leader you don't know I'm in my periods but you can see my disability.
Okay. Naam.
Wewe unafanya coordination, nyinyi wasichana wawili leo mtalala na huyu kwa sababu hatuwezi kumwacha yeye peke yake.
Naam. Naam.
But here the group leader is 100% at fault. Hakupanga mambo. Siku ya pili nilipoongea tena waliniangukia juu yangu. So mimi niliporudi from that trip I realized wacha wanaume hata wasichana wa siku hizi wako na madharau kupitia kiasi kwamba hawawezi kujitetea ama kumsimamia mwanamke mwenzake.
Naam.
Unanielewa? So it is very important to also train men on this matter because I was with two men. Wale wanaume, alafu asubuhi msichana mmoja anaingia room yangu, namwambia si niliwaeleza shida yangu? But si tulimwacha huyu mwanamume hapo, so mnataka mimi nikiingia chooni niende na mwanamume? So now when I sit back and think about it, I feel lazima mwanamume awe trained in two things: how to handle a person with disability na how to handle that person when a woman when she's in her periods.
Naam. Okay.
Utamsaidia kwa njia gani?
Maanake ukumbuke the same same men ni kina sisi.
Yes.
Mwishoni tutakuja pale tutakuwa wazazi, na baada ya kwamba tumekuwa wazazi, watoto wetu pia nao wakishafika miaka ya kubalehe pale.
Na if you have a daughter na wewe hata hujaelewa mambo ya periods, utafanya nini?
Naam. Okay. Kwa hivyo unahisi ya kwamba it's now the right time kuona ya kwamba pia wanaume angalau.
Very important. Mwanamume lazima wawekwe katika hii chama ya period poverty, wajiingie, wajifunze watahandle vipi wanawake na periods.
Okay. Sawa sawa. Sema mpenzi mtazamaji, hapa tutakuwa tunachukua pumziko fupi tu kidogo, angalau Madam Nafisa hapa aweze kupata maji ya kunywa, kisha tukirudi tutakuwa tunaweza kuendelea na huu mchakato mzima wa kuweza kuangazia masuala mazima ya watu ambao sasa hivi wanaishi na utulivu na pia vilevile katika masuala mazima ya akina dada na masuala mazima ya hedhi. Zidi kutegea. Alright, karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya kwamba labda tumeweza kupata hapo pumziko fupi tu, angalau Madam Nafisa sasa hivi ameweza kunafisika roho, na inaleta shangwe tena zaidi. Kumbuka kwamba mimi ukiniita Uncle Lee the Top Rated utakuwa umekosea, na mgeni wangu siku ya leo Ni Dr. Nafisa ambaye tuko naye hapa ili kuweza kuangalia masuala fulani ambayo sasa hivi yatakuwa yanaweza kuhusu jamii, na amezungumzia hapa masuala mazima ya watu ambao sasa hivi wana utulifu na pia vilevile katika masuala mazima ya hedhi ambayo sasa hivi pia vilevile kuna jambo ambalo atakuwa anapanga pale tarehe 28 mwezi huu, lakini kabla tujafika hapo, manake bado kuna mengi sana ambayo yanafaa kuzungumziwa, right? Kwa hivyo chako cha kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unazidi kufuatilia huu mjadala ili kuona ya kwamba labda tutakuwa tunaweza kufika mwisho baada ya kwamba labda tumeweza kuyajadili masuala haya. Ulikuwa umezungumza pale vizuri kuhusiana na labda wanaume kuweza kufunzwa jinsi gani ya kuweza kudeal na masuala kama haya, lakini kidogo nahisi ya kwamba nina swali la kizushi, manake sasa hivi nimekuwa pole sana, pole sana. Sasa hivi labda kuweza tu kuuliza tu swali tu la kizushi hapa, manake nikiangalia katika necessities, huwa nasema kwamba kuna baadhi ya zile necessities ama basic needs na pia kuna zingine ambazo kidogo they are not so basic, right? Nazungumzia nini? Mipira ya kondomu, wanaona ya kwamba kwa upande mwingine inapatiana bure, right? Lakini sasa hizi ambazo ni needs, naona kwamba kwa upande mwingine lazima zinunuliwe. Kwa hivyo sasa hivi baada ya kwamba tumezungumza na Elvis, nikazunguka zunguka mitaani kuweza kuangalia na nikaona zimepungua. Nilipouliza ni kwa nini, nikaambiwa zimepelekwa Naivasha, kuna WRC. So kidogo ikanitatiza, nikasema ya kwamba nao hizi ni vitu ambavyo zinapatiana bure, alright, lakini ukiangalia they are just leisure products, alright, lakini hizi necessities ni kwa nini zinalipishwa? Labda kwako unalifikiria vipi hili swali?
Kulingana na vile mimi naona, condoms zilianzishwa hiyo kupeana bure. I think it was to just eradicate AIDS, just to save people from getting into that disease of AIDS, washike unajua gonjwa zingine zinashikanwa na during the sex time. So I think that was the aim. But yes, kulingana na hizi pads pia, kama serikali inaweza amua ipeane pads for free, kuna kitu mbili inaweza fanyika. Wale ambao hawajiwezi watafaidika, na wale ambao wanaweza kununua watatake advantage.
Okay. Kivipi labda manake?
Nimekueleza, mimi nakaa hapa nchi city, mimi nikizunguka kila pahali hapa pia naweza pata pads kila pahali zinauzwa, hata vibanda siku hizi wanauza. So mimi kwangu mimi sifikiri kuhusu mwanamke ambaye anaishi pale mtaani ama remote area ambaye hawezi kununua ama hana uwezo wa kununua, ye anapitia changamoto gani? Haingii kwa akili yangu mpaka mimi ni sasa nipelekwe physically nione ndio nisikie uchungu wake. Lakini mimi kwangu, si inapatikana tu hapo kibandani. Hata kama nikienda chooni, kama ni dot pia, just a small drop nitaibadilisha bila kufikiria kwamba hii kwangu mimi it's luxury, for someone it is a need, hapati. Na hiyo condoms idea, mimi vile nimesema, the idea of giving condoms for free, it could be to eradicate AIDS, yani kupunguza hizo changamoto za ugonjwa na homa na yote. But hata hii pia mwanamke asipopata na akitumia unhygienic ways, sio pia inaleta homa tu, inaleta ugonjwa aina tofauti.
Kabisa. Okay. Maanake ni swala ambalo pia nimekuwa nikiliwaza kwa muda mrefu, nikasema da, kwa upande mwingine basi I think serikali inafaa kuja na policies kuona ya kwamba angalau pia mtoto wa kike atakuwa pale anaweza kujikimu, because ukiangalia pia bei ya pads, I think ziko a bit expensive. So sijui kama kwa upande mwingine serikali inaweza kuja na a way kuona kwamba labda itakuwa ina subsidize ama itakuwa namna gani, maanake pia najua hizi kampuni nazo ni tofauti tofauti.
Kampuni ni tofauti, but vile mimi nimesema, kama serikali inaweza unganisha mkono na kama organizations kama zetu hapa sisi, Kama Dear Diary, kama ni Period Men, kama ni other organizations ambaye ana deal na mambo za period poverty, kama serikali inaweza unganisha mkono na sisi na wanaweza sema kwamba wao watatafuta sponsors na donors tutengeneze hii pad.
Naam. Naam.
Inaweza huwa tukienda katika hizi remote areas, mwanamke anapewa a pack of four, si moja kama hii, ziko packed in four pieces, sawa?
Naam.
Amini usiamini, mwanamke anatumia hii for the next 4 years.
Okay. Meaning sasa hivi like hazina madhara yoyote, labda side effects ziko tu sawa.
No, akipewa tu hii nne, pisi nne, sawa?
Naam. Naam.
Akiosha, kuosha ni maji moto kidogo ama maji ya kawaida na sabuni tu, aoshe, anike, anaweza tumia tena mwezi ujao, mwezi ujao. So hii material is the best quality material tumetumia, inaweza last 4 years.
Okay. Naam.
So kama serikali ikiunganisha mkono na waanze kampeni ya hiyo, tumesort problem ya Wakenya wote.
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba ni baadhi tu.
Hakuna mwanamke atachimba shimo wala atatumia cow dung wala atatumia paper bag wala plastic wala nini.
Naam.
Ni serikali tu kukaa na kufikiria, okay, Period Men njoo, Dear Diary njoo, kikundi za hizi organizations kaeni mezani na sisi watu wa serikali tuambieni permanent suluhisho.
Naam.
Hii ndio permanent suluhisho, 4 years.
Okay. Okay. Kwa hivyo unasema pia I think ni kitu ambacho upande wa serikali unafaa kulivalia njuga na kuona kwamba labda ni njia mojawapo ya kuleta suluhisho ya masuala mazima ya sodo humu nchini, hasa kwa watoto wa kike ambao kwa upande mwingine labda hawana mbinu ya kuweza kuaccess hizi sodo. Maanake pia kuna kitu ambacho nimekiona umezungumzia vizuri Gen Z, na kwa upande mwingine ni kitu ambacho nimekiona juzi kikanishangaza sana. Kuna baadhi ambao wanasema kwamba si lazima wavae sodo, si lazima kabisa. I think wanaita free something, nimesahau hilo jina, lakini ili trend I think around February hapo. Baadhi ambao wanasema ya kwamba sometimes unaiacha tu itoke. Sometimes hata unaingia kwa matatu pale unaona mtu amesimama kidogo ameacha stains pale, unashangaa tunaelekea wapi kama jamii? Sasa sijui kwako labda unaweza kulizungumzia vipi hili kama mama.
Mi naona hiyo ni insanity beyond limits, but lazima mwanamke avae pads during her period days.
Ehe. Manake mimi ni kitu ambacho kimenishangaza sana and I was like
Sasa mwanamke asipovaa pads kama anaenda kazini akiwa na hiyo red spot, si nini wanaume mtasema ni kusudi, amefanya kusudi hakuvaa pads. Maybe she was looking for sympathy. Sasa hapo pia ni shida.
Okay. Sema ni baadhi tu ya changamoto na pia vile vile masuala ambayo yanajitokeza siku hizi, manake kila kizazi huwa kinabuni mambo yao ambao unashangaa sasa hizi tena ni gani hizi, alright? Lakini anyway, ni vitu ambavyo vinajiri, manake wanasema kwamba kila tukio sometimes huwa linakuja na watu wao tofauti, lakini labda moving on forward, manake yes, tumeweza kuzungumza kuhusiana na sodo nini, lakini je, unahisi ya kwamba it's high time kama hizi organization umezungumza vizuri pale, kuna Dear Diary, kuna the likes of kina Period Men and others, manake niko sure kuna wengi ambao huwa wanakuja na the same ideas kuona kwamba labda wanazidi kumsaidia huu mtoto wa kike ambaye labda anaathirika na hedhi kwa upande mwingine. Je, imefikia wakati ambao sasa hivi mnafaa kuja pamoja kuona ni jinsi gani ambao labda mtatengeneza policies zenu kuona kwamba labda kila mmoja akileta hii product zinaweza kuangaziwa so that angalau zisiweze kuwa pale na side effects so that yule ambaye atakuwa anatumia asiweze kuathirika kwa njia moja ama nyingine?
Unajua products ziko aina nyingi sana ambazo zinaweza solve hiyo problem.
Naam.
Like the Period Men organization yake sana sana inazungumza kuhusu menstrual cups. Kuna menstrual cups.
Okay.
Sawa? Hiyo pia, hiyo menstrual cups zina lifespan like about 5 to 10 years. Mwanamke anaweza tumia. Ni kama kaka, hata kama akizunguka nayo hata feel kama kuna kitu.
Okay.
Okay, ikijaa anaenda chooni, anatoa, anaosha, anavaa tena. Then mwisho ana sterilize, anaweka for ready for the next month. Kabla hajatumia ana sterilize tena, anatumia.
So there is menstrual cups also which can last 5 to 6 years or even more.
Ni kama kikombe kabisa.
Ni kama kikombe iko na katube hivi.
Ah, okay. Damn, this is new kidogo. Naona tunapelekana mbio hapa. Hii imenipata off guard.
So there are lots of products now coming up, now we are coming up with that can solve problems ya wanawake wakati wako na periods, especially in the remote areas. Hawawezi kununua, ni organizations kama sisi tutafute sponsors, tutafute donors, ndio tumwambie watu washikanishe mkono na sisi, watu join, watu support in our campaigns. So sisi tupate donors na sponsors ndio tutengeneze, tu distribute. Kwa mfano huu mwezi huu March, kuna mtu mmoja alitupatia 99 packs zilikuwa na pads hapo ndani. So kuna kama watu kama hawa wakijitokezea watupatie support, tunaweza sort mambo ya wanawake wengi sana.
Okay. Kwa hivyo ni baadhi tu ya zile solutions ambazo sasa hivi zinakuja ili kuona kwamba labda tunapambana na hili swala zima la hedhi kwa wanawake. Now moving on forward, najaribu kuangalia pia awareness ambayo labda inafaa kukuwa created haswa, maanake sasa hivi tuko mjini hapa, mjini watatumia internet pale labda kuweza kupata information ambayo inafaa kuwahusu, lakini kuna yule ambaye ako kule ndani ndani, labda ako sehemu za Tana River kule, ako Turkana kule, labda huyu naye mnamwangazia kivipi ili naye angalau aweze kufahamu ya kwamba kuna sodo kama hizi zipo na zinaweza kumsaidia?
Sasa sisi tukienda hatupeani tu, we don't just
Naam. Distribute.
Tunakaa, tunakalisha wanawake, tunazungumza, tunawaeleza jinsi ya matumizi, vile wanaweza osha, wanaweza anika, watumie tena. Ni maelezo tunafanya. Wale wanawake kama wako na maswali wanatuuliza, ndio tunapeana.
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba mkifika pale si kudistribute peke yake, lakini mnakaa pale na mnawafunza kabisa.
Tunawaeleza. Hata sisi Dear Diary tuko na three tailoring centers. Moja iko Kaloleni, moja iko Taita Taveta na moja iko Tana River. Tumetrain wanawake kutengeneza hizo.
Okay. Manake pia ni swali ambalo nilikuwa nafaa kuliuliza hapa, manake umezungumza vizuri na nikiangalia ni initiative ambayo imeanzia Mombasa hapa Little Theatre, lakini je, moving on forward ni swala ambalo pia umefikiria labda kuweza kuspread taifa zima, ama labda pia vile vile ndio nilikuwa nauliza pale labda kuhusisha other organizations?
Nishaanza kuspread, ndio nimesema sisi si Dear Diary tena peke yetu. Tuko na the Period Men in group yetu, tuko na Nura Lamal kwa group yetu, tuko na watu, kuna other groups wametujoin. Na kila group wakitaka kufanya projects, wakitaka kufanya like Echoes of Change. There are so many
Oh, manake umesema Echoes of nikadhani ni ile ambayo ilileta shida wakati fulani.
Echoes of Change, and there are so many and there are so many such organizations wako kwa now Dear Diary is here. All these organizations are under Dear Diary, but there are still organizations running independently.
Independently. Naam.
Kama kuna projects tunataka kufanya, kama ni joint project, tunakaa, tunazungumza, tunafanya planning, tunafanya budgeting. Kitu kama hii, kila mtu ana like tumefanya hii program ya 28 March. Kuna hawa Echoes wanatutengenezea vitu zingine ya ku, you see, hii 28 March si peke yake kuongea kuhusu hii. Like tumesema tunataka kurecruit wanaume kwa mambo hii, so tayari tume identify 3 to 4 men ambaye tayari wako wanafanya hii program. Tunataka kupatia award, tunataka kupatia certificate ya recognition. So tayari kuna hii Echoes wanafanya hiyo kazi, wana handle hiyo. Kuna organization kama ya Nur Alamal wana handle other logistics. So si peke yake Dear Diary ambayo iko kwa hiyo program, ni hao organizations wote wako part of it.
Okay. Ah, now that makes sense. Kwa hivyo sasa hivi ni katika tu maswala ya kuona kwamba labda tunafikia wengi zaidi, ambao kwa upande mwingine labda watakuwa wanaweza kuhusika ama labda watakuwa wanaweza kuathirika hapa na maswala mazima ya kuweza kupata sodo. Alright. Lakini umezungumzia sana 28, alright. Na sasa hivi kuna mmoja atakuwa anajiuliza hapa, anasema kwamba kuna program, labda Hii program ina entail nini? Ni kitu gani hapa hasa ambacho labda kitakuwa kinafanyika hii tarehe 28?
28 of March ni program, ni play ambayo tumefanya together with Makena Ventures, Makena Arts and Arts. Again, like umesema, tuna join hands with other organizations.
Naam.
So Makena Ventures and Dear Diary tumefanya play ambayo inaitwa The Price of Bleeding, Cultural Boundaries ama Period, ama Poverty. So tumefanya hiyo play. Hiyo play ni ku-educate watu kuhusu period poverty. How are we going to overcome this? How are we going to end period poverty? Suluhisho ni nini?
Kwa hivyo sasa hivi it's just a play, of which sasa hivi mtu atakuwa anajiuliza labda inafanyika wapi?
It's a play na alafu tuna recognize hawa kila group leader ambaye wanahusika na hayo mambo continuous, na tutawaita pale, tutawa recognize na wao pia watatueleza kidogo tu, tutawapatia muda waeleze kwamba product zingine zinaweza saidika vipi na zinaweza faa vipi.
Naam. Naam. Okay. Na labda kuna mmoja atakuwa anauliza itakuwa inafanyika wapi na je, kuna malipo ya kuingia?
Baraza Lab, Baraza Lab iko hapo Fontanella, roundabout ya Fontanella, ile building ya kona, Baraza Media Lab.
Aha. Naam. Baraza Media Lab that is. Okay.
Tunaanza saa 8:30.
Okay. Saa 8 mchana that is.
But yeah, 1:30 to 2:30 ni arrival ya watu wakae then we want to start.
Okay. Hakuna entry fee lakini. Maanake unajua najua kuna rafiki zangu.
Hakuna entry fee. Hakuna entry fee, lakini sisi tumetengeneza t-shirts ambapo tumeandika logo yetu, tumebandika logo yetu na nyuma kuna message, "Disability is not inability."
Naam. Naam. Okay.
So tutakuwa tunauza hizo t-shirts.
Naam.
Tayari tushaanza kufanya marketing, tumeshaanza kuuza.
Naam.
T-shirt moja ni 1200 na hii one pack is 1200, one pack of four pads. So tuki raise funds tutatengeneza hizo pads kupeana wanawake.
Okay. Kwa hivyo I think hapo mathematics kidogo itakuwa imebalance. Maanake unanunua shati moja lakini kwa upande mwingine umemsaidia mtoto wa kike ambaye atakuwa anahitaji zaidi.
Unamsaidia mwanamke mmoja. Yeah.
Labda ni kitu ambacho tumekizungumza off mic, lakini labda kukiweka wazi. Je, unahisi kwamba labda it's high time sasa hivi baada ya kwamba labda tumekuwa na hizi plays, sasa hivi pia tutengeneze movie so that iweze kuwafikia Wakenya wengi zaidi, ama hata pia Naam.
Sisi tuko na plan hiyo. Kwanza mwaka hiyo tuko na mambo mengi tunafanya kuhusu hii period poverty, fundraisings.
Naam.
Hii mwaka 2026 tumededicate tu kwamba tufanye fundraising enough so that we can turn all this into a movie, because last year tumefanya plays ya disability na this year tumeanza na play ya period poverty.
Naam.
So sisi tunataka kuunganisha hizo stori zote ili sisi tuweze kufanya a movie ambayo tunaweza launch kwa theater kama ya Cinemax and create awareness at a larger scale.
Okay. Ah, that is very nice. Na sasa hivi labda tukimalizia malizia hapa, na mmoja atakuwa anajiuliza labda hawa Dear Dairy Africa ama I mean Initiative Kenya, je, wako na ofisi na hiyo ofisi yao inapatikana wapi? Je, naweza kuwapata pia katika mitandao?
Sisi tuko na ofisi, ofisi iko hapo katika Sunview Apartments, house number AA5, pahali mimi naishi.
Naam.
Mimi sijaweka ofisi mbali na nyumbani kwangu kwa sababu ya changamoto zangu, so mimi niko hapo tu, napatikana hapo.
Naam. Okay.
Lakini huwa mtu kama hataki, hauko comfortable kufanya mkutano nyumbani kwangu, akitaka mimi niende pahali nyingine, I'm also available.
Naam. Okay. Na labda katika mitandao wanawapata vipi labda? Maanake niko sure kuna wale ambao labda watataka labda ku give a hand in it na labda kukufikia hawajui labda watakufikia vipi. Ndio maana nauliza ikiwa labda kama wanaweza kufikia kupitia mitandao.
My number, my phone number, ama?
Ni sawa kuipeana kama uko radhi nayo that is.
Yeah, my phone number iko 0722 65 68 05.
Okay. 0722 65 68 22.
Yes. 0722 65 68 05.
05 that is. Okay. Kwa hivyo ndio nambari pale ambao watakupigia nayo muweze kuzungumza.
Yeah. Wanaweza kunifikishia hapo, wanaweza kunitext ama WhatsApp chochote, alafu tutaangalia tutaunganisha mkono vipi.
Okay. Naam.
Lakini ningependa sana kumwambia wajamii wote wafikirie kuhusu hizo suluhisho.
Naam.
Hata government, hata serikali wafikirie kuhusu hizo permanent suluhisho rather than kupeana zile brands ambazo zinapatikana dukani kwa mwezi, kila mwezi, sasa hii mwezi, tena mwezi ijayo, tena mwezi ijayo. So hii itakuwa ni solution ya at least 4 years.
Okay. Sawa sawa, labda parting shot yako tukimalizia sasa hivi kabisa, alafu tuzime kamera tuseme kwamba sasa hivi labda nitakuwa nakupatia wakati angalau ufike nyumbani in time.
Parting shot yangu ni kwamba wanaume wajitokezee pia katika mambo hizo, wajifunze. Kuna wanaume wengine hata hawajui pad itaunganishwa vipi ndani ya suruali, itafanyika vipi. Kama nyinyi mnasafiri na wanawake, sio ati munapatia ile mwanamke a comfortable environment ambapo yeye ghafla akipata hiyo period akiwa safarini anaweza kuongea kwamba my friend ama my bro, nimepata hiyo period, nataka unisaidie. Sio alafu unajifanya, "Ah, mi ni mwanamume, nitakusaidia vipi?" Hiyo sasa, hiyo mindset ndio ibadilike. Ndio sasa wanawake watakuwa respected pia, watakuheshimu na nyinyi pia mnakuwa respect na mnapatia respect kwa huyu mwanamke kwamba hii kitu si ugonjwa, ni Mwenyezi Mungu vile wamewatengeneza na hawawezi ku escape.
Okay. Nami kufikia hapo mtazamaji wangu sitakuwa na la ziada. Tumekuwa hapa na Dr. Nafisa of which ameweza kuzungumza mengi sana, na kwa wale ambao sasa hivi labda wangetaka kuona hiyo play, basi tarehe ni 28 mwezi huu wa Machi, of which itakuwa inafanyika pale Baraza Media Lab, na hata mimi nitakuwepo, manake lazima pia tufike angalau tuweze kuangalia vipaji ambavyo vipo na pia kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kutoa mchango wetu hasa katika jamii. Imekuwa nzuri tena zaidi, zidi kutegea, manake haijafikia kikomo, ndio kwanza tu mkoko unaalika maua. Kwa hivyo mengi sana yatakuwa nazidi kuja hapa katika LivingLegends, na leo Living Legend wetu akiwa hapa Dr. Nafisa. Kwa hivyo jamani, tutazidi kuwa na wengi tena zaidi. Mimi ukiniita Uncle Lee the Top Rated, jamani, utakuwa umekosea. And that was my time for today. Jamani, zidi kutegea for the next one.